Chasambi labda.
Chasambi. Lakini ilikuwa namuona pia Kapombe. Yaani aina ya mipira ambayo anaipeleka wakati mwingine kwenye eneo husika haina quality hiyo, ama haijakadiriwa vizuri kufika pale ambapo wanapaswa ifike. Tuache hilo Bwana Ambangile, tubaki hapa kwa Ateba na Mukwala.
Na Mukwala.
Ili kama kocha ufaidike na huduma zao, unahitaji kuwa accommodate vipi? Kwa maana gani? Leo na Mukwala, nimemweka Mukwala kwa sababu nahitaji mchezo wa aina hii, kwa sababu tunaelewa quality zao ni tofauti, yaani wako tofauti kabisa, Ateba pamoja na Mukwala. Leo nataka nimtumie Ateba, yaani Fadlu Davids anasema leo kwa sababu nataka kucheza mchezo wa aina hii. Faida na aina ya mchezo kwa tofauti ya wachezaji hao wawili.
Moja ya kitu ambacho Ateba anacho na Mukwala hana, na kuna kitu Mukwala anacho Ateba hana. Yaani hawa ni washambuliaji wawili wenye sifa tofauti. Ateba anaweza akacheza vizuri tu goli la timu pinzani kalipa mgongo na bado akawa mfanisi. Na nafikiri kama ma center back saizi wameshamwangalia Ateba, watakuwa wanataka kuepuka sana Ateba akiwapa hivi mgongo, kwa sababu very strong Ateba, powerful. Akishakupa hivi mgongo alafu mali anaweza akaitunza chini vizuri. Uliona hata ile penalty ambayo aliipata dhidi ya Pamba, yani kamkabidhisha center back, chukua huu mwili, na center back kauchukua, fangalia ile touch yake ilivyokuwa, very good touch. Yani tayari pale beki anajua Mungu wangu hapa tayari niko matatizoni, ameshani roll huyu, siwezi tena. Na hata mechi zote hizo alizocheza unamuona jinsi alivyo kwamba akienda kugongana, kwa mfano hata mechi na Azam, kwangu mimi ilikuwa classic center forward performance, movement zake, runs alizokuwa anazifanya, jinsi alivyokuwa na wahendo wale ma center back. Kuna muda mpaka alikuwa anapeleka hofu, yani kila akiwa anaenda unaona kama walinzi yani wanajua oh, matatizoni, tuko matatizoni. Na nafikiri na kuelewa kwa nini unahisi akiwepo Ateba kuna kitu kinatokea, lakini kitu ambacho labda Ateba hana na Mukwala anacho, Mukwala jinsi alivyokuwa mobile sana, yani anaweza, yuko comfortable kwenda kufanya movement maeneo tofauti tofauti. Anaweza akasema nataka kupita pembeni ya fullback, katikati ya fullback na center back, different movement anazo na speed yake jinsi ilivyo. Kwa hiyo nafikiri ni ile tu issue tu ya kusettle na, lakini mpaka sasa hivi nafikiri kwa mfano ungekuwa mshabiki wa Simba, mimi binafsi ningekuwa napata matumaini makubwa sana kuliko mashaka, kwa sababu ninaongea hivyo ni si chini ya 70% ya wachezaji wapya jumlisha na kocha mpya ambaye hajafikisha hata miezi 5, sijui hajafikisha, nafikiri kama sijakosea, inaweza kama maximum miezi 5. And then unaiangalia timu ambayo ndio inaongoza kwa kufunga magoli kwenye ligi na ndio ambayo imeruhusu magoli machache kwenye ligi kama sikosei. Na kama yes, na unaongoza ligi. Yani ukiacha tu huko kwanza, kama unaweza kufunga magoli mengi kwenye ligi na bado watu wakawa wanakuwa na wasiwasi level yako ya utengenezaji nafasi na washambuliaji kupata huduma nzuri, my friend, kama ni mimi hapa sasa hivi ni mshabiki wa Simba anasema ewa safi kabisa. Yani kama bado watu wana mashaka na bado mimi ndio top scorer wa ligi kwenye kufunga magoli mengi, imagine nikikaa sawa vile watu wanavyohitaji.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.